Karibu sana msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa Swahili Beat katika tamthilia hii ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Najua tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka tulipoishia katika episode iliyopita. Tumekuwa pamoja tukishirikiana kwa mambo mengi sana, na pia mmetupongeza pia kwa uchambuzi wetu mzuri, lakini pia kwa kuandalia tamthilia hii nzuri ambayo imeandaliwa na kupangiliwa kwa ufasaha kabisa. Lakini katika kipengele hiki tutakwenda kuzungumzia mambo mawili matatu tu, machache tu. Lakini kabla sijakuendelezea na tamthilia yetu, nikukumbushe kwamba kama ni mwanafamilia wa Swahili Beat, basi usiweze kusahau kudondosha alama ya comment hapo chini, lakini pia kushare video hii ili iweze kuwafikia watazamaji wengi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu hii ya Swahili Beat, basi usiweze kusahau kudondosha alama ya comment hapo chini, lakini pia kudondosha alama ya subscribe. Utakuwa umefanya jambo jema na la msingi kabisa. Lakini tukiwa tumeishia katika ile episode ambayo tunamuona sasa Kevi amejitahidi kwa udi na uvumba hadi kumweza kumrudisha mwanadada ambaye anaitwa kwa wanayefahamika kwa jina la Loveness katika nyumba yao. Tunakumbuka kwamba Loveness alikuwa ameondoka katika nyumba ya kina Kevi au amefukuzwa na mamake Kelvin. Chanzo cha kufukuzwa tuliona ni kwamba mwanadada Tina aliona kama mwanadada Loveness anamuingilia kwenye mahusiano yake na Kelvin. Kwa hiyo akaweza kumwambia mamake Kelvin kwamba anaingilia, mwisho wa siku utakosa ndoa. Ikabidi mama Kelvin aweze kumfukuza Loveness. Lakini baada ya kufukuzwa kwa Loveness, nyumba ya kina Kelvin ikawa pweke. Yaani ikawa ni sawa na mtu ambaye amekosa kitu chochote kile ambacho anaweza akajivunia. Kwa hiyo tukamwona Kelvin akafanya juu chini kuweza kumrudisha mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Na ni kweli kabisa, unaona kabisa kuna upendo hapa kati ya mwanadada Loveness pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina. Kuna upendo mkubwa sana kwa Kelvin. Lakini Kelvin amekuwa ni mzigo. Nasema mzigo kwa sababu gani? Sababu moja ni kwamba Kelvin anampenda sana Loveness, lakini anashindwa kumfungukia kwa sababu sio watu wote wana uwezo wa kutongoza mwanamke au sio watu wote wanaweza kujieleza kwa mwanamke. Kwa hiyo Kelvin ni kitendawili ambacho mpaka sasa bado hakijajibiwa. Na katika masimulizi haya tunatabiri kipande kitakachofuata kabla hatujatoa tamthilia nyingine mpya kabisa. Kipi ambacho kitatokea katika tamthilia itakayofuata? Kwa sababu tumeona mwanadada Tina ameweza kukamilisha lengo lake na ahadi yao na Kelvin kwamba atamleta mwanadada Loveness katika nyumba yao. Baada ya kumleta mwanadada Tina aliomba kwamba nikimfanikiwa kumleta basi utaweza kanioa. Kevin akasema ndiyo nitakuoa. Lakini ikumbuke kwamba Kelvin hampendi Tina hata kidogo, wala hata chembe chembe ya kumpenda haipo. Kelvin anampenda Loveness, ingawa akiulizwa anasema Loveness ni sawa na mdogo wangu. Na vipi kuhusiana na kurudi kwa mwanadada Loveness katika ile nyumba ya kina Kelvin? Tunakumbuka kwamba katika episode iliyopita tuliona mama Kelvin anamwambia kwamba mimi sijakuleta hapa nyumbani, aliyekuleta ni Tina. Tena ukae mbali na mwanangu, sitaki shobo na mwanangu, kaa mbali muone kama bangi na serikali. Kwa hiyo sasa pale akaanza kushtuka Loveness, hii nini tena hii? Mbona nimerudishwa kwenye nyumba lakini bado nateseka, naanza kunyanyasika. Lakini mwanadada Loveness aliyasahau yote hayo kwa sababu anapenda sana kukaa karibu na Kelvin. Ndio maana akavumilia hata yale maneno ambayo alimwambia mamake Kelvin kusema kwamba usimshobokee mtoto wangu, hata kama akikuita kaa mbali, mwambie mama alinikataza. Ili kusudi lao mamake Kelvin, kusudi lake Kelvin amuoe mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina. Na vipi kuhusu babake? Kwa sababu babake tuliona kabisa ingawa anamsikiliza mamake Kelvin, lakini babake Kelvin yupo upande wa Kelvin kwa sababu alimlazimisha sana babake kusema kwamba niambie ukweli, wewe ni mtoto wa kiume, kama unampenda tayari muoe, oa wanawake wawili, kwani kuna shida gani? Kwa hiyo Kevin alizugazuga kwa babake. Kwa hiyo babake unaona kabisa anamuunga mkono Kelvin. Na vipi kuhusu mamake Tina? Kwa sababu Tina tuliona anamhadisia mamake kusema kwamba nimefanikiwa kwa 100%, kwa hiyo Kevin hawezi akatoka kwenye mikono yangu, yupo hapa. Kwa sasa tushuhudie mambo mengi sana katika episode inayofuata, kwa sababu tunaona kabisa mwanadada Tina ameweza kufanikiwa. Je, Kevin ataweza kumuoa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina, au Kelvin ataendelea na kiburi chake kile kile cha kumzungusha Tina kusema kwamba atakuoa, mwisho wa siku asimuoe kwa sababu Loveness ameshaingia katika malango ya kina Kelvin? Au mateso gani ambayo atapitia mwanadada Loveness kutokana na kurudi katika nyumba ya kina Kelvin, kwa sababu mamake kabisa anaonekana kabisa hampendi hata kidogo.
Vipi kuhusiana na mtazamo wako mpenzi mtazamaji katika kipande kitakachofuata? Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Kikubwa zaidi uweze kusahau kudondosha alama ya comment hapo chini, lakini pia kudondosha alama ya subscribe kwa ajili ya episode inayofuata, episode mpya kabisa ambayo tutakuletea hivi karibuni. Mimi ni OTKI,